Jambo wanafunzi, karibuni katika shughuli za Kiswahili gredi ya 5. Tunaangalia mada ya kuandika. Leo ningependa tujifunze namna ya kuandika insha ya masimulizi. Kwanza kabisa, insha ya masimulizi ni insha ipi? Insha ya masimulizi ni insha ambayo hutoa habari kuhusu jinsi kisa au tukio fulani lilivyofanyika. Insha hii hueleza kwa kina jinsi kitu fulani kiliweza kufanyika. Vilevile insha hii inayo umuhimu wake, una umuhimu ambao tunaweza au tunafaa kuzingatia. Kunayo mambo ya muhimu ambayo tungezingatia. Mambo ambayo ni muhimu kuzingatia unapoandika insha ya masimulizi hayako mbali sana na ile insha ya wasifu, kwani jambo la kwanza ni lile lile kichwa. Kichwa, kumbuka, kiaweza kuwa kichwa, anwani ama mada. Kichwa kisiwe kirefu sana, kichwa kisizidi maneno ambayo ni 6. Kumbuka kuandika kichwa kwenye herufi kubwa, kisha piga mstari. Jambo la pili la kuzingatia ni hati nzuri. Hati nzuri. Andika insha yako kwa hati ambayo ni nadhifu, hati ambayo inaweza kusomeka na mtu yoyote ili uweze kupata alama yako ya hati. Kumbuka katika uandishi wa insha kuna alama ambayo ipo kulingana na hati ambayo umetumia. Hati katika lugha ya Kimombo, kumbuka, is handwriting. Jambo la tatu ni sarufi. Tumia sarufi ambayo ni sahihi. Unapokuwa unaeleza insha yako ya masimulizi, kuwa makini kwani uweze kutambua ni wakati upi kitendo kiliweza kufanyika. Yaweza kuwa ni wakati uliopo, wakati uliopita, ama ni wakati ambao ni timilifu. Tafadhali unapoandika insha yako kumbuka ni nyakati zipi ambazo wafaa kutumia katika insha yako. Jambo lingine, tumia msamiati unaofaa. Tumia msamiati unaofaa. Ni vyema kutumia msamiati katika insha yako, kwani kumbuka jumla ya maneno ambayo unayafahamu kutokana na ule msamiati. Msamiati wako usiwe wa kawaida. Kwa mfano, usiseme tu barabara, waweza sema baraste. Mfano, usiseme barabara, waweza sema baraste. Waweza tumia pia tashbihi ambazo tumeweza kusoma katika somo letu la hapo awali. Kumbuka kutumia misemo ambayo inafaa na pia uelewe maana na matumizi kikamilifu. Usije ukatumia msamiati mahali ambapo sio sahihi. Kisha kuna mpangilio wa aya. Mpangilio wa aya. Aya is a paragraph. Kumbuka insha yako ili ipendeze, lazima iwe na umbo. Katika ile aya ya kwanza, ukiandika insha ambayo imeweza kuvutia, basi mtu ambaye anasoma atakuwa na hamu kwa kusoma insha yako hadi tamati. Aya zako fanya ziwe fupi, kwani usiandike aya refu ambazo zitakuwa na makosa mengi. Katika kila aya, yani on every paragraph, taja haja kwa kila aya. Taja angalau haja kwa kila aya. Jambo lingine la muhimu la kuzingatia katika uandishi wako ni lugha ya ubunifu. Lugha ya ubunifu. Tumia lugha ambayo ni ya ubunifu, kwani kumbuka neno ubunifu katika lugha ya Kimombo ni imagination. Insha ya masimulizi huwa sio kweli. Sio kweli kabisa, lazima uandike kitu ambacho ni kweli kiliweza kutendeka. Kisha kuna hitimisho, kwani mwisho, hitimisho. Hitimisho ni mwisho wa insha yako ama ile aya ya mwisho ambayo unaiandika. Katika hitimisho, andika aya ya mwisho kama muhtasari. Eleza kwa kifupi mawazo au maudhui ambayo umeweza kuzungumzia, na hapo utakuwa umeandika insha ya masimulizi ambayo ni bora zaidi. Asanteni sana kunisikiliza, muwe na wakati mwema.